Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Willy Essomba Leonard Onana, ambapo mchezaji huyu tunashuhudia ni raia wa Kameruni ambaye anacheza nafasi ya winga nambari 11, ambapo mchezaji huyu amejiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Na ikumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa akitarajiwa kufanya mambo makubwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na profaili yake ambayo ameweza kutoka nayo akiwa katika klabu ya soka ya Rayon Sports. Ikumbukwe mchezaji huyu Willy Essomba Onana ndiye MVP player, yani most valuable player katika ligi kuu ya nchini Rwanda, akiibuka mfungaji bora mara baada ya kufunga magoli 17 na kuweza kutoa asisti 10. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji huyu akaweza kutangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Rwanda akiitumikia Rayon Sports. Lakini mchezaji huyu Simba waliweza kumsajili kwa gharama kubwa na kutarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini mpaka sasa matumaini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kiwango ambacho kinaonyeshwa na mchezaji huyu yameweza kufifia, na za ndani kabisa huenda mchezaji Willy Essomba Onana katika dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba akatemwa kwa sababu ya kushindwa kuwaridhisha mabosi wa klabu ya soka ya Simba kutokana na kiwango ambacho anakionyesha. Mchezaji huyu tunaona anapopewa nafasi ya kucheza uwanjani, basi mara nyingi anapenda kucheza na jukwaa, hataki kucheza ile kitimu. Mara nyingine unakuta kuna sehemu anafanya maamuzi kama kupiga mashuti, unakuta si wakati wa kupiga shuti, yeye anajaribu kupiga shuti na kushindwa kucheza na wenzake. Kwa hiyo tunashuhudia kitendo hiki kinawakathirisha mabosi wa klabu ya soka Simba sambamba na mashabiki wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili akatemwa kwa kutokuwa na msaada ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mara baada ya mchezaji huyu kuonyesha kiwango duni katika mechi ya African Football League, Simba ikimenyana na Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, miongoni mwa wachezaji ambao basi mashabiki wameweza kuwapigia chapuo la kutemwa ni huyu Willy Essomba Onana, na kupitia ukurasa wake wa Instagram baadhi ya mashabiki wameweza kumwataki na kumshambulia kwa maneno makali kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu anavyopewa nafasi na kucheza kwa madaa na kuto kucheza kitimu. Basi hizi ni baadhi ya komenti ambazo mashabiki wa Simba wakitaka huyu aondoke ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukianzia na huyu anaitwa Elisa Mahetem, anasema hivi: huyu dogo ana mpira wa kibisho sana, sijui nani alimpendekeza asajiliwe Simba, anauzi sana dogo huyu, dirisha dogo aondoke tu. Lakini Kaia Msim anasema hivi: dirisha dogo saa sepa mzee, tumechoka, hatutaki ubisho sie. Lakini Chia Future anasema hivi: Onana try to be direct, dribbling a lot is weight is costing you. For us we want result, please to do the unnecessary things, focus on helping the team, that is what big baller do. Don't show us how best dribbling you are. Hapa akimaanisha kwamba anamwambia kwamba Onana anafanya sana mambo ya dribbling, kwa hiyo anasema kwamba inabidi aweze kuisaidia timu kupata matokeo na si kucheza kwa madaa kwa kucheza kufanya mambo ya show off, lakini anamsisitiza tu afanye kucheza ili timu ipate matokeo. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa Michael Kahemela Tizia anasema hivi, akamtagi kwanza Willy Essomba Onana na kumwambia hivi: bro, wasiwasi wangu kama hutoongeza juhudi katika uwanja, kuzunguka uwanja mzima kuwatafutia Simba ushindi kwenye mechi ngumu kama hizi, ukacheza kistaa pasipo msaada wowote, hushirikiani kucheza kitimu na kukaba kuziba nafasi timu pinzani kuto kufikia goli letu kirahisi, basi dirisha dogo au kubwa utaachwa. Wana Simba wamekuwa na matumaini makubwa kuwa utakuwa hatari sana, lakini kwa sasa bado kabisa hawajaona uhatari zaidi ya uchezaji wa kawaida sana. Jitathmini na kufanya mazoezi. Ligi yetu inahitaji akili, nguvu na kipaji cha hali ya juu ili uwe hatari na kuimbwa hata na mashabiki wa timu pinzani na makocha Kukuhofia. Huu ni baadhi ya mshabiki Michael Kaimela TZ amejaribu kumpa ushauri Willy Essomba Onana kwamba aache kucheza na majukwaa bali acheze kwa kuisapoti timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio hivyo, taarifa za chini ya kapeti ni kwamba huenda mchezaji huyu katika dirisha dogo akatemwa kwa kushindwa kuonyesha kiwango, kwa sababu anapopewa nafasi anacheza chini ya kiwango na si matarajio ambayo Simba walikuwa wakiyatarajia. Nenda eneo la comments kwa upande wako, nawe una nini cha kuongelea kuhusiana na swala la Simba kuachana na Willy Essomba Onana katika dirisha dogo la usajili? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.